Mtume alikuwa anaelezea watu watatu. Watu watatu hawa min Bani Israil walikuwa wanatembea, wako safarini. Wakati wanatembea, ilifikia mahala wamechoka, wanahitaji kupumzika. Wakaona sehemu hivi kivuli cha jabali, wakaamua kwenda kukaa chini pale kupumzika ili wapate nguvu ya kutembea. Mara wakiwa wamekaa pale, jabali likaanguka likawafunika, ikawa limeziba njia, hakuna hata sehemu ya kutokea. Wale mabwana ikawa wanaangaliana pale, tutafanya nini? Wakasema kila mmoja itabidi amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia amali ambayo aliyoifanya akiwa na nia safi, akiwa ameifanya kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, Allah atatupa njia hapa. Mimi na wewe tungefanyaje wakati huo? Kila mmoja ingelia na Mungu wake, sio? Kila mmoja ingelia na mama yake. Maana jambo la kwanza zito likikufika huwa unamkumbuka nani? Unamkumbuka mama, wala sio baba kama. Lakini angalia watu walivyokuwa wacha Mungu. Mmoja akaanza kusimulia akisema, ya Allah, mimi nilikuwa na wazazi wawili. Wazazi wawili hawa nilikuwa nawapenda sana. Pindi ninapokuwa nimetoka kuchunga mifugo yangu, ninaporudi nyumbani, ninapoyakamua yale maziwa kwenye wanyama wangu, siwezi kumpa mke wangu, siwezi kuwapa watoto wangu, mpaka wazazi wangu wale wawili wafanye nini? Waweze kunywa yale maziwa. Lakini siku hiyo Allah, niliweza kuchelewa kutoka kuchunga mifugo yangu. Wakati narudi nakamua maziwa ya wanyama wale, nikifika pale ndani au chumbani na wakuta wazazi wangu wote wamelala. Ikabidi nisimame na maziwa yale. Watoto wangu wanavuta miguu yangu, wanavuta nguo zangu, mke wangu analalamika kwa kuwatesa watoto, kwa nini usiwape maziwa wakati wazazi wako wamelala? Allah, nilishindwa kuwapa watoto wangu na mke wangu maziwa, na mimi mwenyewe sikunywa maziwa yale. Nikasimama nayo mpaka alfajiri. Wazazi wangu walipoamka nikawapa yale maziwa. E Allah, ikiwa nilifanya kwa ajili yako, tutolee njia tutoke kwenye hili pango au kwenye hili jabali. Allah lile jabali akalisogeza kidogo hivi, kiasi cha kwamba wamuona yule anayepita kwenye jangwa kule, lakini huna uwezo wowote wa kutoka kwenye lile jabali. Wa pili akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na mtoto wa ammi yangu wa kike ambaye alikuwa anampenda sana huyo mtoto wa kike. Nilimtafuta siku nyingi angalau niweze kumpata kustarehe naye, lakini mtoto wa kike yule aliweza kukataa kata kata kuzini na mimi. Siku miongoni mwa siku, njaa ikawa imemzidi, matatizo yamemzidi, akaamua kuja kwangu, ya Allah, kwa ajili ya kuomba msaada. Nikampa dinari 120 ambazo zilikuwa za dhahabu. Kisha baada ya hapo nikamwambia, nimekupa dinari hizi kwa sababu wewe pia unipe kile ambacho ninachokitaka. Yule mwanamke akakubali. Kwa sababu gani? Matatizo yamemzidi, mitihani imemzidi, ikabidi akubali, ikawa ni tit for tat, nipe nikupe. Basi walipokuwa wanataka kuifanya ile shughuli, yule binti akamwambia yule mwanamume, ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usije ukaivaa pete ambayo kwamba sio halali yako. Ametumia fumbo ya jamaa, maana yake usije ukafanya tendo ambalo lipo kinyume, ni tendo la haramu, wakati wewe hujanioa mimi. Basi ya Allah, alipokutaja wewe tu Allah, nilishtuka nikaingiwa na hofu, nikamwachia zile dinari 120 za dhahabu, nikamwambia nenda zako, kama nililifanya hili kwa ajili yako, tupe njia ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitoa lile jabali kidogo, ikawa mtu ana uwezo wa kutia kichwa, lakini kutoka mwili pia hawezi. Watatu akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na wafanyakazi, wafanyakazi hawa nilikuja kuwalipa pesa zao kila mmoja, isipokuwa mmoja aliweza kuondoka, hakuchukua pesa zake. Pesa zake zile nikaweza kuzizalishia mifugo mbalimbali, mifugo ikawa mingi, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Yauman min al-ayyam, huyu jamaa akaamua kuja. Alipokuja akaja akaniambia, nahitaji ule mshahara wangu, nahitaji yale malipo yangu. Ya Allah, nikamwambia bwana yule, hawa ngamia unaowaona, hizi mbuzi unazoziona, hawa ng'ombe unaowaona, vyote hivi ni ule mshahara wako ambao hukuuchukua. Yule bwana akamwambia, wacha mzaha shekhe, mimi nimekuja nataka pesa yangu niende. Amwambia, huo ndio ukweli, kama wataka pesa yako ndiyo hiyo mifugo. Yule bwana akasomba kila kitu, asimwachie hata kitu kimoja. Ya Allah, kama nilifanya kwa ajili yako Allah, twaomba njia. Allah Mwenyezi Mungu lile jabali lote akaliondoa. Wale jamaa wakatoka wakaenda zao. Angalieni faida ya ikhlas. Unapofanya amali yako, watakiwa ile amali uifanye ukiwa na ikhlas. Wacha masala ya kutaka kuonekana, wacha masala ya kutaka kusikika ya kwamba wewe unafanya mambo ya kheri. Fanya yale mambo yako kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya vitu vingine.